Picha hii ya mfungwa iliyosambaa sana mwaka 2014 ilionyesha mtu ambaye alikuwa amekamatwa na kupelekwa gerezani kwa kukiuka sheria. Walakini wanawake walivutiwa sana na uzuri wake kiasi kwamba vyombo vya habari vilimpa jina la utani kama mhalifu wa kuvutia. Jeremiah Meeks alianza kuvuma mtandaoni na akapokea kandarasi nyingi za wanamitindo, lakini yupo wapi sasa? Utashangaa kuona jinsi maisha yake yamekuwa na kushangaza baada ya miaka 10. Lakini kabla tujaanza, usisahau kubofya subscribe ikiwa ungependa story zaidi katika siku zijazo. Basi njoo tuanze. Jeremiah Meeks hakuwahi kufikiria kwamba umaarufu siku moja utakuja kugonga mlango wake. Safari yake ilianza Washington, Marekani, ambapo alikulia katika familia yenye matatizo. Mama yake ambaye alikuwa akipambana na uraibu wa dawa za kulevya, hata alitumia dawa za kulevya alipokuwa mjamzito. Akiwa na umri wa miezi 9 pekee, Jeremiah alilazimika kukabili pigo lingine kali. Baba yake alifungwa gerezani kwa makosa makubwa, ikiwa ni pamoja na mauaji na ubakaji. Alihukumiwa kifungo cha miaka 33 jela. Mama yake pia alikuwa na matatizo yake ya kisheria na kusababisha kufungwa mara kwa mara. Akikabiliana na changamoto za maisha tangu akiwa mdogo sana, Jeremiah alifarijiwa na dadake ambaye alichukua nafasi ya mlezi wake mkuu kuanzia umri wa miaka 12. Lakini shida zilionekana kumfuata Jeremiah. Ndugu yake wa kambo alihusika katika wizi na dadake wa kambo pia alikuwa na matatizo ya kisheria kuhusiana na wizi na ukiukaji wa sheria za barabarani. Akiwa amezungukwa na familia iliyozama katika uhalifu, Jeremiah alionekana kuwa amepangiwa njia isiyo na mafanikio. Na alipokuwa mvulana mdogo, Jeremiah alikabili matatizo mengi ya kujifunza na mara nyingi alifanya maamuzi mabaya. Hakuamini kuwa ingewezekana kuishi tofauti bila kuvunja sheria, kwa sababu hakuwa na ushawishi mzuri katika maisha yake. Akiwa na umri wa miaka 15, Jeremiah aliondoka nyumbani na kuanza maisha kwa barabara. Alipohama kutoka jimbo la Washington hadi Los Angeles, alivutiwa na hatari ya uharibifu. Ilikuwa mwaka 2002 akiwa na umri wa miaka 18 ambapo maisha yake yalibadilika sana. Alishtakiwa kwa wizi na unyanyasaji wa mvulana wa miaka 16. Hii inaashiria mwanzo wa kipindi cha kifungo ambacho kilichukua takriban miaka 10 na nusu wakati wa ujana wake. Matokeo ya tukio hili yalibadilisha maisha ya Jeremiah kwa njia ambazo hangeweza kamwe kuziwazia. Mnamo 2014, Jeremiah Meeks alikamatwa tena wakati wa operation ya polisi iliyolenga mageng. Wakati huu alishtakiwa kwa kumiliki silaha na kuleta vurugu. Hakujua kuwa picha yake iliyochapishwa na polisi kwenye Facebook ingemfanya mtu mashuhuri asiyetarajiwa. Jeremiah alionyesha upendo, hasa wanawake walivutiwa sana na sura yake ya kuvutia. Umaarufu huu usiotarajiwa ulivutia macho ya mashirika ya mbalimbali na kusababisha kandarasi nono ambazo zilibadilisha maisha yake haraka. Ghafla Jeremiah alitoka kwa mtu mwenye utata na kuwa mtu maarufu duniani, kuonekana kwenye vipindi vingi vya televisheni na kupambwa kwa magazeti mashuhuri. Hata aliitwa mhalifu mrembo na vyombo vya habari. Wakati hakimu aligundua uwezo wa Jeremiah kama mwanamtindo, aliamua kupunguza kifungo chake hadi miezi 27 badala ya miezi 63 iliyopangwa hapo awali. Baada ya picha ya Jeremiah kusambaa, alianza kupokea barua nyingi sana kama 300 kwa siku kutoka kwa mashabiki wakati alipokuwa gerezani. Wakati huu mashirika mengi ya modeling yalimgeukia na mikataba ya faida. Licha ya changamoto alizokumbana nazo wakati wa kufungwa kwake, Jeremiah aliendelea kuwa na matumaini ya maisha bora ya baadaye. Mara baada ya kuachiliwa, Jeremiah hakupoteza muda kutia saini mkataba wake wa kwanza wa wanamitindo, na upesi akajikuta akichochewa umaarufu kama mmoja wa wanamitindo wa kiume wanaofuatiliwa sana ulimwenguni. Ilikuwa ni mabadiliko ya ajabu yenye sifa, utajiri na mafanikio. Mnamo mwaka wa 2017 alionekana kwenye hafla za kifahari kama Milan Fashion Week na wiki ya Paris Fashion Week. Ameonekana kwenye peji za majarida mengi ya hali ya juu na watu maarufu katika utangazaji. Akitafakari juu ya safari yake, Jeremiah alionyesha shukrani na bado kutoamini ametambulika duniani kote kwa sura yake. Alisisitiza jinsi alivyobahatika na kushukuru kwa fursa zilizompata. Wakati huu wote, Jeremiah aliungwa mkono na mke wake Melissa Meeks. Hadithi yao ilianza muda mrefu kabla ya umaarufu wake, wakati Jeremiah alipokuwa angali akiishi maisha yanayohusiana na gang. Pamoja walipata watoto wawili, Melissa aliona zaidi ya maisha yake ya zamani na akampenda, akakaa kando yake nyakati nzuri na mbaya. Walakini uhusiano wao ulikabiliwa na changamoto kubwa wakati umaarufu wa Jeremy ulivyozidi kukua, alianza kuchepuka na wanawake wengine. Mnamo 2017 paparazzi walimpiga picha kwenye boti la Chloe Green, binti wa bilionea wa Uingereza Philip Green. Ufunuo huu ulikuwa wa kuvunja moyo kwa Melissa ambaye alijitahidi kusamehe usaliti huu wa Jeremy. Mwaka mmoja baadaye waliachana. Mwaka huo huo Jeremy alikaribisha mtoto mwingine na Chloe Green alipojifungua mtoto wao wa kiume. Kwa bahati mbaya, uhusiano wao haukustahimili mtihani wa umaarufu na waliachana mwaka mmoja baadaye. Tofauti za wanandoa hawa zilikuwa kubwa sana kwa hadithi yao ya mapenzi kudumu, au tuseme kwamba malipo ni hapa hapa duniani kwa kile walichomfanyia Melissa. Jeremy pamoja na maisha yake ya zamani yenye matatizo na Chloe upande mwingine kutoka familia tajiri walikuwa na ugumu wa kupata maelewano. Mnamo 2021, Jeremy akiongea na vyombo vya habari alisema kwamba kwa sasa sijaoa na ninajikita zaidi kwa karia yangu. Nina uhusiano mzuri na Chloe, mama wa mtoto wangu wa miaka 2. Pia nina uhusiano mzuri na ushirikiano na mama wa watoto wangu Melissa. Wote wawili ni wafanyakazi wa kipekee na tunafanya kazi kwa pamoja vizuri kuwalea watoto wetu. Tangu wakati huo, Jeremy amechagua kuweka maisha yake ya kibinafsi kuwa ya faragha, walakini anaendelea kushiriki wakati wake na wafuasi wake kwenye mitandao ya kijamii, akionyesha uhusiano wake wa karibu na watoto wake licha ya kutengana kwake na mama zao. Akitafakari kuwa baba, alieleza, watoto wangu wamebadilisha kabisa maisha yangu, licha ya machafuko walikuja kuleta amani. Wao ni motisha yangu kwa kile ninachokifanya. Nimeazimia kuvunja mzunguko wa ugumu wa kizazi na kuunda urithi wa ustawi. Leo Jeremy Meeks akiwa na umri wa miaka 40 ameunganisha msimamo wake sio tu kuwa mwanamtindo aliyefanikiwa bali pia kama mwigizaji. Ameagiza filamu maarufu kama vile True to the Game, Secret Society na Dance for Me. Ripoti za vyombo vya habari zinaonyesha kuwa utajiri wake sasa ni karibu dola milioni 5. Jeremy anaishi katika jumba la kifahari na anaendesha gari la sport car zaidi ya 250,000. Maisha yake kweli yamebadilika kwa njia za ajabu. Jeremy amechagua kushiriki safari yake ya ajabu kupitia kumbukumbu zake. Hivi majuzi alitangaza kuachiliwa kwa wasifu wake uliopangwa Septemba 30, 2024. Akielezea furaha yake, alisema, hadithi ya maisha yangu itatolewa katika kitabu na ninafurahi sana. Wasifu wake utapatikana madukani hivi karibuni. Kwa kuwa alipitia mengi, Jeremy alibainisha kwamba haingewezekana kufupisha hadithi yake katika filamu ya dakika 90. Badala yake alidokeza kwamba alipanga kutoa filamu ya series kwa televisheni. Hadithi ya Jeremy Meeks inaonyesha kwamba kila mtu bila kujali maisha yake magumu ya zamani anaweza kubadilisha maisha yake. Kufanya makosa sio lazima kufafanua maisha yake yote ya baadaye. Kwa hiyo hujachelewa kujifunza kutoka kwa waliopita, kurekebisha na kusonga mbele kuelekea njia angavu. Tafadhali usisahau kubonyeza subscribe ikiwa ungependa hadithi zaidi katika siku zijazo. Asante kwa kututazama.